Sio wepesi sana kuhukumu kwa kuona, kwa sababu mara zote mtu anayehukumu kwa kuona anabahatisha, anaweza akawa sahihi au asiwe sahihi. Na hii imetukosti watu wengi, tumepoteza marafiki zetu wengi kwa sababu tulisikia tukaamini, tukawahukumu hawa watu, tukawaondolea imani zetu, na kumbe wale watu hawakuwa wabaya kiasi hicho ambacho tumesikia. Kwa tusiwe watu ambao ni wepesi sana kwenye kuhukumu kwa kusikia, hasa kama tukio hujaliona vizuri au kama tukio hujalipata vizuri kwa uhalisia wake, usiweke neno, usiongezee neno, liache libaki kama lilivyo. Tusiwe wepesi wa kuhukumu kwa kusikia au kwa kuona bila kuona picha halisi. Kwa mfano, mimi hapa niko kwenye mishemishi zangu, namuona Pastor Daudi yuko na Devota wamesimama sehemu anaongea. Nimeona sijawaona? Nimeona sijawaona? Nimeona dhambi yote wakiifanya. Natoka pale nasemaje? Nimemuona Pastor Daudi yuko na Devota kwenye kona fulani. Tayari na tunahukumu wote kwamba ni wazinzi, ni waasherati. Si ndio? Kwa tunaondoka na picha moja, hawa watu hawafai, hawafai kuonekana kwenye jamii, hawafai kuwa viongozi wa kanisa, hawafai, hawa watu ni wazinzi, hawafai. Kumbe tumeona wakiwa wamefanyaje? Wamesimama tu, hatujaona uovu wowote waliofanya. Amen? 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 Umesikia habari fulani, lakini habari ya kusikia hujaona ile tendo lenyewe, lakini unaamini kwa ukubwa kabisa na unalibeba, unaenda nalo kuambia watu wengine, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, fulani amefanya hivi. Mwisho wa siku kumbe ukweli kabisa yule mtu hajafanya hicho kitendo. Kwa hiyo unaenda motoni kwa sababu ya dhambi ya kuhukumu. Usiwe mwepesi kuhukumu. Kuna watu wewe leo unamuona akiwa kanisani amevaa, let's say amevaa nguo fupi, mfano amevaa nguo fupi, lakini unaweza kumhukumu amevaa nguo fupi hafai. Wewe unajua alikotokea? Je, kama alikotokea ni pabaya kuliko alivyo leo, leo ni afadhali. Unajuaje wewe? Pengine alikuwa anavuta sigara, alikuwa anakunywa na pombe, leo hii ameacha sigara na pombe, amebaki na nguo fupi, wewe unamhukumu nayo. Je, hayo mengine ungeyaona, ungevumilia? Tusiwe wepesi kuhukumu. Wewe ndiye unayejua ulikotoka. Usikubali mtu mwingine yeyote akutoe kwenye nafasi yako, yani akuvunje moyo wa safari yako, ukaanza kujiona hufai. Wewe ndio unajua ulikotokea. Na ndio maana kila siku nawaambia kanisani ni wapi? Ni hospitalini. Na sisi ni nani? Ni wagonjwa. Tunaumwa magonjwa yetu. Mimi ugonjwa wangu kiburi, mimi ugonjwa wangu hasira, lakini niko wapi? Hospitalini. Wapi? Kanisani. Daktari ni nani? Ni Yesu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo nimetoka nyumbani na ugonjwa wangu wa hasira, nimekuja nao wapi? Hospitalini, kanisani. Nakaa pale. Na huyu daktari alivyo, hatutibu wote kwa mara moja. Kuna aliyekuja sigara iko hapa, amekaa, Yesu amemtibu, hamu ya sigara imeondoka, amebaki na hasira. Kwa hiyo mimi nimemkuta akiwa na hasira, naanza kumhukumu, hafai, ana hasira. Lakini daktari akikupa faili lake utachoka. Atakwambia unashangaa kwenye hasira. Alikuwa mtu wa sigara, alikuwa mtu ambaye anajiuza, alikuwa mtu ambaye hafai. Ameacha haya yote, nitegemea utampongeza. Wewe unamsimanga, wewe unamwona hafai. Wewe una tatizo wewe. Sema amen. Tusiwe wepesi kwa kuhukumu. Hatujui historia za watu. Haujui historia za watu, waache kama walivyo. Watu wanapitia mambo mengi kwenye maisha. Mtu ana stress, mtu ana mavitu yanamuumiza kichwa, amevunjika moyo, amekata tamaa, ameenda kwa watu wamemuumiza, ameenda kanisa ile ameumizwa, amekuja kanisani kupata kafaraja fulani, ndio amefika tu anaanza kujitafuta, kumbe hivi kinacho ni dhambi, kumbe hiki kinacho ni dhambi, kumbe hiki kinacho ni dhambi. Ndio anaanza kujifunza kuacha taratibu. Wewe unakuja na ulokole wako, unajiona wewe ni mtakatifu mwema ambaye huna doa, huna kunyazi, yani umekamilika. Unaweza kumnyoshia vidole, nimemwona fulani, nimemwona fulani, nimemwona fulani. Wewe kama haujui historia za watu, waache na maisha yao. Sema amen. Don't judge people. Usiwahukumu watu. Waache watu na maisha yao. Watu wameshapitia mavitu mengi, watu wamechoka. Watu wamepitia mavitu magumu mengi, hawana mtu wa kumueleza. Kwa hiyo usihukumu watu, waache watu na maisha yao. Kama huwezi kunisaidia kwenye jambo langu, niache, usinisimange, usiniseme. Umeniona mimi nafanya tabia fulani, pengine mimi ndo napona sasa. Yaani unaona hiyo tabia unanisemanga nayo, mimi ndo napona sasa. Unaelewa vizuri? Kwa mfano mimi nilikuwa mimi ni mwanaume, nilikuwa malaya, nanunua wanawake kibao, nakuwa na huyu, nakuwa na huyu, nakuwa na huyu, nakuwa na huyu. Nimehubiriwa injili, nimeokoka. Nimekuja kanisani, nimeacha kuwa na wanawake mbalimbali, lakini na huyu sijamuoa, afu nalala naye. Nimekamilika? Bado, lakini nitafanana na nilivyokuwa mwanzo. Hakuna mabadiliko ambayo nimeyafanya. Yapo makubwa tu, kutoka kwenye kuchovya chovya kila sehemu. Sasa hivi sichovi chovi tena, na chovya tu, lakini na nyesi sahihi. Amen. Je, nimekamilika?
Bado, lakini nimeacha kanisa. Nauliza, nimeacha kanisa? Maana yake naamini kwamba nitakuwa bora siku moja. Kwa hiyo wewe mtakatifu wa miaka mingi, ukiniona mimi leo, ukinihukumu na chovya yangu moja, nikikueleza nilivyokuwa huko mwanzoni, utashangaa. Kwa hiyo niache tu. Wewe niombee tu. Nipe nafasi tu. Daktari yuko kazini, ananirekebisha. Nipe muda, nitakamilika tu na nitakuwa bora tena. Haleluya! Hey, nitakuwa bora, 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 nitakuwa bora. Leo hii na tabia fulani huipendi, nipe tu muda, nitakuwa bora. Leo hii niko kanisani lakini bado navuta sigara, nipe tu muda, nitakuwa bora. Leo hii kuna kitu kananivutavuta nyuma, hakajaniachia bado, lakini sijaondoka kanisani. Usinihukumu, nipe tu muda, nitakuwa bora. Hey, nitakuwa bora, nitakuwa bora, nitakuwa bora. Sitabaki hapa milele, nitakuwa bora, nitainuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa je? Sasa je? Sasa je? Sasa je? Hii ndio tabia ya Wakristo wengi, wanafiki, watu wasiompenda Mungu. Wanajifanya hapa kanisani walokole wazuri. Sizungumzii kanisa la SDPM tu, duniani, hasa Tanzania. Yaani jamani, mimi nawaambia ni ukweli, wewe sio ila hajaokoka. Mimi kile ninavyomwangalia hajaokoka. Kakufanya nini? Yaani mimi nikimwangalia mienendo yake hajaokoka. Wewe unajua kabla ya kuja kanisani alikuwaje? Je, kama alikuwa anawanga huko? Kaacha kuwanga kaja sasa hapa kanisani. Ila kuna kitu kamemshikilia bado. Kanamvuta nyuma. Dawa yako ni kumuombea, sio kumsimanga. Tumepoteza Wakristo wazuri wengi kanisani kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuwasimanga, kuwasema na madhaifu yao. Mtu hapo siku moja, mtu akamilike siku moja, mtu awe bora siku moja, mtu anatengenezwa. Kukamilika kuwa bora ni mchakato. Unapita kwenye mchakato fulani, unatengenezwa, unatengenezwa, unatengenezwa. Kuna muda unatengenezwa, unafinyangwa. Yesu anataka kutengeneza uwe na kichwa cha duara. Anashangaa umedondoka chogo hiki hapa. Anakurudisha tena, anakufinyanga tena, uwe kitu kizuri. Sasa na nyie mkisimangwa kwenye neno msiumie, kubalini. Nikisema hivi, huyu hafai, huyu hafai. Jamani, David umemwona? Hafai, David hafai. Hapo tumemsimanga, si ndio? Hiyo haifai. Hiyo ni mbaya. Lakini tukija tukisema hivi, neno la Mungu lasema waongo hata urithi ufalme wa Mungu. Mseme mchungaji ametusimanga sisi waongo tunaondoka. Mchungaji akifundisha yeye hajasimanga, yeye amefundisha. Ila tukiwa peke yetu tukimteta huku yeye mwenyewe hayupo, tumefanyaje? Tumemsimanga. Tusiwe wepesi kuhukumu. Watu hawajui historia yako, hawajui mapito yako, hawajui maisha yako. Wasikusimange ukasimangika. Mtu akikusema puuza, songa mbele. Wewe ndio unayejua ulikotoka ni pazuri kiasi gani au ni pabaya kiasi gani. Anajua ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo anayejua anapiga hatua au hapigi hatua ni nani? Ni wewe. Usiruhusu mtu mwingine akurudishe nyuma. Hata iweje, kataa kurudishwa nyuma. Ukianguka usibaki chini, nyanyuka, pukuta mavumbi, songa mbele. Usibaki chini, songa mbele. Usibaki chini, songa mbele. Haleluya. Ngoja nikupe kisa hiki hapa cha ajabu sana. Baba mmoja alikuwa na mke wake, wanaishi vizuri sana, ni wafugaji, wanaishi vizuri, hamna shida yoyote, wanapendana, hakuna changamoto yoyote. Baba ni mfugaji. Siku moja akawa anakamua maziwa ng'ombe wake. Kwa hiyo yuko pale na ng'ombe wake yuko hapa, anamkamua maziwa shwa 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 shwa. Sasa mkia wa ng'ombe ukawa unazunguka zunguka. Unajua ng'ombe ana tabia kurusha rusha mkia huko na huko. Kwa hiyo anakamua pale, mkia anaurusha kwenye maziwa, anamrushia rushia maziwa na kila kitu. Jamaa akawa anakosa utulivu kwenye kufanyaje, kwenye kukamua. Kwa jamaa yuko pale na ng'ombe wake anakamua, lakini mkia unafanyaje? Unamsumbua. Mkia unazungushwa, mkia unazungushwa, unagonga kwenye maziwa, unarusha maziwa. Jamaa akasema hivi, kwa kuwa ng'ombe hatembei, ametulia, acha nifunge huu mkia alafu nikamue, nikimaliza namfungua mkia wake. Amen. Baba wa watu akasema okay, namfunga wapi? Namfunga huku juu, kwa sababu yuko kwenye banda. Namfunga huku juu. Kwa hiyo kifanya akachukua kiti akaweka, akasimama nyuma ya ng'ombe, ng'ombe yuko hapa. Akasimama nyuma ya ng'ombe, alafu akachukua ule mkia, akawa anataka kuufunga juu ule mkia, si ndio? Wakati amenyanyua mikono hivi juu, unajua ukifanya hivi nyama zinashuka. Kwa hiyo huku panatula hivi. Kama suruali ilikuwa haijafungwa vizuri na mkanda, nikifanya hivi inakaa vizuri kwa sababu si nyonga zimeshika, si ndio? Nikinyanyua hivi nyonga zinakuwa. Kwa hiyo kama nilikuwa sijafunga mkanda, suruali inaweza kufanyaje? Kashuka. Kwa wakati baba Amenyanyua mkia hivi, anataka kuufunga kwenye mbao huku juu ili akamue vizuri vizuri, asisumbuke. Suruali kafanyaje? Ikashuka. Kumbuka ng'ombe huyu hapa, ng'ombe si yuko hivi, baba yuko kwa huku. Kwa hiyo mkia ameunyanyua, anataka kufunga huku juu. Amen. Nasikia vizuri? Akawa anafunga mkia huku juu. Kwa hiyo akiwa amesimama kwenye kigoda, ameweka kigoda ili afikie huku juu afunge mkia. Wakati sasa suruali imeshuka na yuko nyuma ya ng'ombe, alafu mkia ameunyanyua hivi, na mke wake muda huo huo anatoka ndani anakuja, anamkuta mume wake kwenye hicho kitendo. Kila mmoja anajua mke wake alichokiwaza. Uongo kweli? Uongo kweli? Mke akafungasha vitu vyake akaondoka. Huyu mwanaume hafai, ameamua kutembea na ng'ombe. Mimi nimemkosea nini? Mimi nimekosa nini? Kwa mama amehukumu kwa kuona picha tu ya mbele. Tukio la nyuma hajaona. Hajampa jamaa nafasi ya kujieleza. Hakutaka mwanaume ajieleze kwa chochote. Yeye moja kwa moja akatengeneza majibu yake kwamba huyu anatembea na ng'ombe. Maana yake ameamua kulala na ng'ombe, kuseksi na ng'ombe. Amenionaje mimi? Amenidharau kiasi hiki. Mwanamke akafungasha vitu vyake akaondoka. Baba anamwambia mama, sikiliza nikuelezee. Mama hana muda wa kusikiliza. Amefanyaje huyo? Amehukumu. Kwa ndoa yake imeishia hapo. Sio kwa sababu yule baba alifanya jambo lote baya. Hapana. Wala hata nia mbaya hakuwa nayo. Lakini kwa sababu mama alihukumu, ameharibu nini? Ndoa yake. Na ndivyo ambavyo tupo na sisi leo. Tunahukumu mno marafiki zetu, watumishi wa Mungu, watu ambao wanatuzunguka. Tukiona kitu kidogo, tukisikia kitu kidogo, tunahukumu mno mno, na hii imeturudisha nyuma mno. Waza kama yule mama angepata nafasi akiwa kule kule kwao, akaonyeshwa video ya mume wako hivi hapa, mkia ulivyokuwa unamsumbua mume wake, na wazo la kutaka kufunga ule mkia ili akamue vizuri, hata kama akirudi yule mwanaume atamwamini tena? Hawezi kumwamini, kwa sababu anataka kumuelezea mwanamke kutaka kuelewa. Tujifunza nini? Tujifunza nini? Tusiwe wepesi wa kuhukumu. Tusiwe wepesi wa kuhukumu. Na jiulize, umehukumu mara ngapi? Umehukumu mara ngapi? Mara nyingi. Kosa. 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 Kosa kubwa. Amen.